Ni zaidi ya miaka 300 imepita tangu kuanzishwa kwa chama cha Freemason, chama ambacho kinaaminika kuwa na imani tofauti tofauti za kimaendeleo hasa kwa vijana ambao ni talented. Ila mwaka wa 2022 kampeni kubwa ya Freemason ni kupinga kuzushiwa kwamba chama hicho ni chama ambacho kina siri za mauaji, ambao uvumi huo umepelekea wanachama wa Freemason kupungua. Utakumbuka hadi sasa Freemason ina wafuasi zaidi ya milioni 7 duniani kote. Baada ya kuonekana wanachama wa Freemason kupungua, sasa Freemason wameruhusu na wanawake kujiunga na chama hicho cha Freemason. Pia Freemason inaaminika ni jamii ya watu wa siri sana. Unadhani wanawake wataweza kutunza siri za Freemason kwenye michapo ya umbea? Japo hatujui Freemason wamekaribisha wanawake kujiunga wakiwa na maana gani. Ila miaka kadhaa kulizuka na stori kwamba kuna wasanii waliotoa siri za Freemason. Baada ya kugundulika wasanii hao walipoteza maisha na ikasemekana wameuliwa na Freemason baada ya kutoa siri. Pia kibongobongo au kwa Tanzania naweza nikasema kuna wasanii ambao inaaminika ni Freemason ambao ni Diamond Platnumz, Alikiba, Jux, Rayvanny, Harmonize na baadhi ya wasanii wengine wengine ambao wanachipkia hasa kwenye game ya Bongo Flava. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Oh yeah.